I want to take this opportunity to welcome each one of you to Gospel Outreach Church in Salgaa. Gospel Outreach Church in Salgaa is situated along the Nakuru Eldoret Highway. As you are getting to Salgaa, on your right-hand side, after Ben's Lodge, there you find Gospel Outreach Salgaa. You can also use Google Map to get to Gospel Outreach Salgaa. Our services are always on Sunday as from 9 a.m. That is our first service. Our second service is from 11 a.m. to 12:30 p.m. And God bless you as you visit us. Praise the name of the Lord. Na ningependa kuchukua nafasi hii kuwaalikeni nyote ambao mmejiunga nasi katika ibada hii yetu ya kwanza. Walio live on Facebook, karibuni. Tunawakujia moja kwa moja kutoka Gospel Outreach hapa Salgaa. Naitwa Mchungaji John Gatata. Bwana asifiwe. Basi nashukuru Mungu sana kwa sababu ya kutuweka hai. Amen. Maana kila mtu hakika una jambo la kumwambia Bwana, kwa sababu kuwa hai hata siku ya leo katikati ya mambo yale yamepitia, hawezi kusema una jambo la kushukuru. Bwana asifiwe sana. Basi leo nakuletea ujumbe ambao nauita Mbona Mateso. Bwana asifiwe sana. Mbona mateso? In other words, ninataka kujibu maswali kadhaa ambayo yako katika mawazo ya kila mmoja. Dunia hii tunaishi ni dunia iliyojawa na mateso, iliyojaa na machungu. Saa hizi katika taifa letu hili la Kenya, kila mahali ukitembea watu wanasema, wengine wanasema maisha ni ngumu, wengine wanasema hii maisha ni moto, wengine wanasema ai, hii maisha. Bwana asifiwe sana. Kila mtu ana kitu ambayo anasikia imemfinya. Tuko katika hali ya maisha ambayo there is a lot of pain and suffering in this world, na kila mtu anapitia. Lakini saa zingine kama Wakristo tuna swali hii, mbona mateso? Kwa sababu kama Mkristo wewe umefanya kila kitu ambayo imehitajika. Umekaa karibu na Mungu, unaomba hata mara 10 kwa siku, unafanya kila kitu inahitajika, lakini bado unapitia mateso. Na hivyo watu wengi wako na hiyo swali, na ndio leo hii nimekuja ili tuweze kuona na kujibu hii swali ya mbona mateso. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Leo hii ninajua ya kwamba katika ujumbe huu kuna mtu ambaye ataenda kuinuka mahali. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu ambaye amekuwa chini na hiyo maswali, lakini leo baada ya kusikia jinsi Mungu anavyosema, nina uhakika ya kwamba kuna mtu ataanza safari tena. Bwana asifiwe sana. Watu wanauliza Mungu, Bwana, kwa nini uruhusu niyapitie haya? Leo katika ujumbe wa siku ya leo, mbona mateso, ninajua ya kwamba utajua ni kwa nini Mungu ameyaruhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka ujue hivi ya kwamba sisi zote tuko tofauti. Yale unapitia sio yale napitia. Kuna mwingine saa hii anapitia shida ya chakula. Kuna mwingine ako na chakula lakini anapitia shida ya ugonjwa na kadhalika. Bwana asifiwe sana. We are all unique, na sisi zote tunapitiaga kitu tofauti. Bwana asifiwe. Lakini leo we jua hivi, ile Mungu amekuchagulia upitie, shukuru Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu kama unapitia ya njaa, Mungu alijua utaweza kuvumilia njaa, ndio sababu hakukuletea ugonjwa. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema hivi, kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 18 na 19. Maneno haya mimi huyapenda sana, na wakati wote nayasoma nasikia yananitia moyo. Maandiko inasema Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo. Bwana asifiwe.
na waliopondeka roho huwaokoa. Alafu anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Bwana asifiwe sana. Sikia, jambo la kwanza nataka ujitie moyo nayo, ya kwamba Bwana anasema yeye wakati wowote ambao unapitia mambo hayo, ndio wakati Bwana yuko karibu na wewe zaidi. Bwana asifiwe sana. Yaani wakati huo unapitia, Bwana anasema ako karibu nao. Wewe uliyevunjika moyo siku ya leo kwa sababu ya mambo fulani katika maisha yako, nataka kukuambia Bwana yuko karibu na wewe, kwa sababu neno lake halijawahi kusema uongo. Neno lake ni kweli na amina. Na Mungu akisema ako karibu na wewe, anasema wewe hata uliyebondeka moyo, Mungu yuko tayari kukuokoa. Bwana asifiwe sana. Na anasema mateso ya wenye haki ni mengi. Hii ni neno la Mungu. Wakati tunaenda kule kuhubiri kule nje, tunaambia watu njooni kwa Yesu, maisha kwa Yesu ni mema, ni sawa, ni mema, lakini mateso yamo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haya maisha ya wokovu ni tamu na ni mzuri, lakini mateso yamo. Bwana asifiwe sana. So hii mambo ya kusema sikufikiria itakuwa hivi, sikufikiria itakuwa hivi, wacha nikwambie, hii mateso unapitia sio sawa sawa na ile ulipitia wakati ule ulikuwa wa ulimwengu. Bwana asifiwe. Kwa sababu haya ni mateso yaliyo na tumaini. Mateso ya ulimwengu hayana tumaini. Bwana asifiwe sana. Mateso haya tunayapitia, haya ya wenye haki ni mateso kweli, lakini yako na tumaini. Ayubu akasema, I know my tomorrow it shall be better than my today. Naweza kuwa napitia hii leo, lakini kesho yangu itakuwa bora. Mateso haya ya wenye haki ni mateso ambayo yako na matumaini. Bwana asifiwe sana. Katika Biblia tangu mahali ilianzia, uanze na wakina Abrahamu, uanze na akina Daudi, uende mpaka John, in the book of Revelation. Watu hao wote walipitia mateso, walivumilia mateso, walisimama katika mateso, na mwisho wake wakainuka. They are the great men of faith. Ndio sababu waliandikika katika Biblia, kwa sababu watu hao walisimama kidete katikati ya mateso. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Walipitia. Kuna watu walipitia machungu, kuna watu waliumia, kuna watu waliona moto, lakini hakuna siku moja walimghairi Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So sasa mbona mateso? Swali ni mbona mateso? Jambo la kwanza, Mungu pia anatujaribu katikati ya hiyo mateso. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema hivi, kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 8 mstari wa 2. Maandiko inasema, nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sio. Bwana asifiwe sana. Kila jaribu ambao wana wa Israeli walipitia katika jangwa, Bwana asifiwe sana, mpaka nchi ya ahadi, Mungu alikuwa anajaribu imani yao. Bwana asifiwe sana. Ndiyo anasema utaikumbuka njia ile yote Mungu alikupitishia. Bwana asifiwe. Amen. Utaikumbuka.
Hiyo yote Mungu aliruhusu wapitie, ilikuwa kujaribu imani yao. Siku hii kuna watu ambao wanapitia mateso, Mungu akijaribu imani yao wameshindwa. Hello, Bwana asifiwe. Unajua kuna mateso unapitia na ni majaribu ya Mungu. Mungu anataka kuona kama uko upande yake. Bwana asifiwe. Mungu anakutest kuona wewe uko upande gani. Mungu hawezi kubali uende fua. Lazima ukitembea na angalia uko upande gani. Anakuletea kakitu kidogo, umekimbia kwa waganga. Bwana asifiwe sana. Mungu anajua huyu si wetu. Yeah? Huyu sio wetu. Katikati ya mambo haya umepitia, umesimama na Mungu. Maandiko yanatuonyesha wazi ya kwamba hawa watu kila kitu walipitia ilikuwa ni kujaribiwa kwa imani yao. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanatupea mfano wa hawa vijana ambao wanaitwa Shadrach, Meshach na Abednego, ambao amri ilitoka ya kwamba kila mtu lazima ainamie sanamu, na wao walikataa. Bwana asifiwe sana. Walikataa amri, decree ya mfalme, adhabu yake ilikuwa ni kifo. Na walijua, lakini kwa sababu ya imani yao kwa Mungu hawangekubali kuinamia miungu ya aina nyingine. Bwana asifiwe sana. Na maandiko ni wazi, inasema walikataa. Naye mfalme akaamuru, kwa sababu wamekataa, waweze kuwekwa katika lile tanuru la moto. Bwana asifiwe. Lakini ona haya, vijana hao wametumbukizwa katika tanuru la moto na hawakuungua. Bwana asifiwe sana. Inasemekana wale watu walienda, waliwakuwa wanawarusha kwa moto, nywele zao zilikuwa nyeupe. Yaani hao ndio waliungua, wenye waliwarusha. Lakini sikia vile mfalme anashuhudia. Danieli 3:25 hadi 27 anasema, akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Kisha Nebukadneza akaukaribia mlango wa lile tanuri lililokuwa linawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye hai, tokeni mje huku. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto. Na maamiri, wasimamizi, watawala na mahakimu waliokuwa wamekusanyika pamoja, wakaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya mili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikupata hata kidogo. Bwana asifiwe sana. Msimamo wao ulifanya mwana wa Mungu Yesu Kristo alitembea nao katika moto huo. Bwana asifiwe. Leo wewe ukijaribiwa, wewe unapojaribiwa na mambo tu, unarudi upande gani? Bwana asifiwe sana. Sababu najua watu wengi wamerudi nyuma kwa sababu umekutana na ugonjwa, umeambiliwa hii ugonjwa uko naye, hii ni ya, hii iponagwi hii ugonjwa, lakini kuna mganga kutoka Kitui ako na dawa, Na umetime usiku, unajua pastor yuko area, umepiga kona, umeingia na huko, umechotoa vitu yako na ulienda na kitu pia. Bwana asifiwe sana. Yeah? Umekosa kuamini Mungu ambaye ndiye huponya. Umeenda kwa mganga. Baada ya siku kadhaa tunaona umeanza kuongea peke yako. Baada ya siku kadhaa tena unarudi, oi pastor, akiniombe, aki ati sijui nini, sijui nini ilinishika. Si shetani, ulijipeleka kwa mganga. Bwana asifiwe sana.
Vijana hao walisimama. Walikuwa katika jaribu, lakini walisimama. Leo hii ukipatikana na jaribu, wewe husimama. Sikia hii. Mstari wa 30 inasema, kisha mfalme akawakuza Shadraka na Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli. Ya Kizungu inasema, then the king promoted Shadrach, Meshach and Abednego. Wacha nikwambie, utakaposimama na Mungu katikati ya majaribu, kuna kuinuliwa tena. Bwana asifiwe sana. Utakaposimama na Mungu katikati ya hiyo mambo unapitia, ndugu na dada yangu, nakuambia hivi, kuna promotion. Bwana asifiwe. Promotion hazikujagi nywee. Promotion zinakuja kwa sababu umepitia mambo. Kazini kuna watu wamekusema, kazini kuna watu wamekuwekelea mambo, lakini haukupigana na hawa. Uliamini Mungu. Baadaye baada ya hawa kuangalia wakasema, na fulani sasa ndiye atakuwa supervisor, na fulani sasa ndiye atakuwa manager, kwa sababu tumempima katikati ya hii mambo. Hajapigana na watu. Watu wamemwekelea yeye ni mwizi, watu wamesema anafanyaga, watu wamesema hii, na tumepima tukaona kama kuna kiongozi anayefaa kuendesha kampuni hii mbele ni wewe. Bwana asifiwe. Lakini kama watu walikuendea kazini na wewe ukaanza vita kupigana na watu, tunasikia umeraruana na watu mangumi. Bwana asifiwe. Alafu nakuja Jumapili umepigwa ngumi pande hiyo, tuambie hii mapikipiki iliniangusha mbaya sana, na uliraruliwa ngumi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu anatujaribu katika mateso hayo. Akasema kwamba Waisraeli safari hiyo yote walikuwa wanajaribiwa. Swali ni je, wewe ukijaribiwa na hiyo jaribu ambao unapitia utapita? Bwana asifiwe. Utapita? Sema acha nitahama hii kanisa, hata pastor wahubiri vizuri, nitaenda kanisa ingine, hii kanisa haina roho, sijui nini. Wewe tu pale utakutana na hiyo roho, ni sawa. Bwana asifiwe sana. Lakini hii jaribu utapita. Utakapojaribiwa utapita. Watu wanawekelea shetani. Ukijaribiwa utapita. Jambo la pili, katika kila jaribu Mungu pia huwa anatuongoza. Bwana asifiwe sana. Wakati huo tunapitia jaribu, wapendwa, Mungu hupata nafasi ya kutuelekeza. Mfano mzuri unapatikana katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17. Sina wakati wa kuisoma, lakini utaangalia habari ya Eliya, Nabii Eliya, baada ya yeye kung'ang'ana na kuonyesha ushindi, na Ahab mfalme na mke wake Jezebeli wameamua sasa kumuua, na yeye amekimbia. Mungu akamwelekeza. Bwana asifiwe sana. Mungu akamwelekeza katika kijito mahali inaitwa Kerith. You know, it's a ravine. Akaelekezwa pale, akaambiwa uende pale kwa hiyo mto kuna maji. Bwana asifiwe sana. Na ukae hapo tu, hapo ni salama. Kuna maji, utakuwa unakunywa maji hayo. Usijali mambo ya chakula, nitakuwa nakutumania ya kwamba kunguru atakuwa anakuletea mkate na nyama. Si ati ni chakula hivi hivi. Bwana asifiwe sana. Yeah? Si tu chakula. Imagine ni mkate umepikwa na Mungu na nyama kutoka kwa Mungu. Usifikiri ati kunguru alikuwa anaenda kwa sufuria ya mtu anachomoa kinyama na kukimbiza. Bwana asifiwe sana. Imetoka kwa Mungu. Mungu amewapangia mpango. Huyu mtu alikuwa amefika mahali mpaka yeye mwenyewe anataka kufa. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu anakuja anamwambia, sikia, nenda mahali fulani. Ukifika pale nigojea hapo, mambo itakuwa hivi. Mungu akaprovide kwake pale mpaka kile kijito tena kikakauka. Unaweza imagine nchi hiyo yote haikuwa na maji, maana mvua ilikuwa imefungwa, isipokuwa kale pahali Eliya alikuwa. Lakini maji imekauka tena. Mungu anamtokea Eliya pale, anamwambia sasa muda wako hapa umefika, sasa ninaomba uende mpaka pahali panaitwa Zarephath. Utakutana na mjane pale ambaye nimetayarisha ili akulishe. Bwana asifiwe sana. Kila nataka ushike hapa ya kwamba katikati ya mambo hayo Mungu huwa ananena. Bwana asifiwe. Kuna watu katikati ya mateso wamepitwa na sauti ya Mungu. Mungu amenena, lakini kwa sababu ya kusumbuka kwako haukusikia sauti ya Mungu. Eliya alitulia, Mungu akamwanenea, akamwambia enda Zarephath. Akatoka pale akaenda Zarephath. Imagine mwenye anakutana naye ni mjane. Ulikuwa na wanawake wengi kule, ungefikiri alikuwa anaenda akiwauliza, wewe ni mjane? Uko na bwana? Sina. Bwana asifiwe sana. Hakuenda kule kuanza kuwapanga laini kuuliza, wewe naitwa bwana yako anaitwa nani? Wewe ni mjane? Oh, hujaolewa? Na wewe? Alienda direct because it was the direction of God. Kwa yule mjane. Akakuta mjane akitafuta kuni ya kwenda kutengeneza chakula. Mjane Elia anamwambia nimetumwa kwako. Anamwambia nipe maji. Sasa haya. Na hata hivyo ukienda kwa ajili ya maji nataka pia chakula. Mjane akageuka akamwambia, hey, ti chakula? Hapa niko tuna kaunga. Hii kuni unaona ni juu ya mtoto. Tukule tufe. Bwana asifiwe sana. Tunataka tu tukule tukufe. Sasa wewe ukianza kusema ati Elijah akamwambia, sasa fanya hivi, mimi nimetumwa kwako. Ni hiyo unga hiyo unipikie mimi niku. Bwana asifiwe sana. Huyo mama sio mama kama wale wengine. Bwana asifiwe sana. Mama ambaye kabisa anaamua kupikia jamaa mwenye ametomoka tu amekuja hivi na mtoto yake analia, oi mami. Anaona mtoto lakini alipika. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema yeye alikuwa anapika unga haishi. Anapika unga haishi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukisikia sauti ya Mungu katikati ya majaribu atakuelekeza mahali unastahili. Mama, unga haishi, mafuta haishi, chakula imekuwa mingi. Wacha nikwambie, watu waliokuwa tayari kufa, Mungu akaleta uhai ndani yao kwa sababu ya kutii sauti ya Mungu. Unaposikia sauti ya Mungu, sauti ya Mungu ni ya kuleta maisha, ni ya kuleta uhai. Sauti ya Mungu si sauti ya mauti, ni ya kuleta mema. Baadaye mtoto akafa, ile kijana akafa. Nashukuru hakufa juu ya njaa, lakini alikufa. Mama akaambia Eliya, sasa unaona, ingawa ulikuja kukula tumekula, lakini ulilete roho mbaya hapa. Mtoto wetu amekufa. Bwana asifiwe sana. Hao walikuwa wanaamini tu kama zamani vile mtoto akinyonyeshwa anafunikwa. Ati kuna watu tu akiangalia mtoto yako hivi, kichwa inaanza kuwa nyeupe, sijui nywele zinaanza kungoka, sijui nini. Imagine Elijah hata yeye akasikia mbaya. Mtumishi wa Mungu akapanda na mtoto juu, akaweka mtoto chini, akalalia. Akaambia Mungu, wewe ulinituma hapa nikuje kuua au kuleta uhai? Kidogo akasikia mtoto anakohoa. Sema okay, sawa. Akabeba mtoto akapelekea mama. Bwana asifiwe sana. Watu wanaposikia sauti ya Mungu, sauti ya Mungu si ya kupoteza. Bwana asifiwe sana. Sauti ya Mungu si ya kupoteza, ni sauti ya kuelekeza, ni sauti ya mazuri, Ni sauti ya mema. Lakini hebu je, nikuulize, ni lini katikati ya hiyo mateso umewahi kugoja Mungu akuelekeze? Mara nyingi watu wengi tumesikia, nilipokuwa mgonjwa nikipitia hii, Mungu akaninenea hivi. Bwana asifiwe sana. Wengine wanasema nilipokuwa napitia haya, Mungu alininenea hivi. Na wewe je? Bwana asifiwe sana. Uko na haraka, hauna nafasi ya Mungu, ndio sababu hata husikii sauti ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu ni mwaminifu. Katikati ya hiyo mambo, Mungu anakujaga anakuambia fanya hivi Irene. Toka hapa, enda kwa mtu fulani, umwambie hivi. Bwana asifiwe sana. Wewe ulikuwa na shida, haujui watoto watafanya nini, haujui wataenda shule aje. Mungu tu akakutuma kwa mtu, ulipomwambia akasema ni hiyo tu, hakuna kitu kingine unataka, fees tu. Akitoa wallet, unashikwa na majaribu ya kumwambia na kulikuwa nini ingine tena ambayo nilikuwa nimesahau kidogo. Bwana asifiwe sana. Mungu anaelekeza watu. Je, wewe Mungu amekuelekeza? Umegojea Mungu katika majaribu? Bwana asifiwe sana. Eliya alikuwa katika hali ambapo alikuwa amefika hata mwisho, lakini katikati ya hiyo Mungu alimnenea. Bwana asifiwe. Dakika ya mwisho, si tunajua Elija hakufa. Mtu ambaye alikuwa anasikia Mungu hakufa, alirudi akaenda tu, ni kati ya wale walienda wakienda. Bwana asifiwe sana. So siku ya leo wapendwa, na ujumbe mbona mateso. Na tumeona ya kwamba katikati ya mateso, jambo la kwanza tumeona ya kwamba Mungu anatujaribu katika mateso. Jambo la pili tumeona ya kwamba katika mateso Mungu pia hutuelekeza. Bwana asifiwe sana. Ngojea sauti ya Mungu kwa hiyo jambo unapitia, na Mungu atakupa jibu. Bwana asifiwe. Mungu atakuelekeza. Bwana asifiwe sana. Labda umesikia neno hili na labda hujapeana maisha yako kwa Yesu. Ujue ya kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Wote watakaomkimbilia Yesu, maandiko inatuambia watakuwa salama. Na hujaokoka, na leo hii unasema ya kwamba Bwana, ningependa kuokoka. Popote unapotutazama, nataka uombe pamoja nami ombi hili. Bwana, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako. Nimesikia neno lako na mimi ninajua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Leo hii Bwana, nimekukimbilia kwako Yesu. Ninakiri ya kwamba Yesu wewe ni Bwana katika maisha yangu. Bwana, upate kuniokoa. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.